J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok ni JRMtitatv na Facebook ni J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini na Sullivan Provost Schools pamoja na KD Car Accessories. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Huko mtaani kwa sasa mjadala ni kocha mpya wa Yanga Miguel Angel Gamondi aliyetambulishwa juzi kwenye mkutano mkuu wa klabu hiyo, huku mwenyewe akiwa Latin America ametuma salamu nzito akiwazuia nyota 11 wa kikosi cha sasa ikiwemo Fiston Mayele na Djigui Diarra wasiondoke. Gamondi anayechukua nafasi ya Nasreddine Nabi aliyemaliza mkataba baada ya kuipa Yanga mataji 7 tofauti ndani ya miaka miwili na nusu aliyokaa kwenye klabu hiyo, amejiandaa kuja nchini ili kuanza maandalizi ya kambi ya kujiandaa na msimu mpya unaoanza wa 2023-2024. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema mara baada ya kuanza mazungumzo na mabosi wa juu wa Yanga, akaingia kuanza kuangalia mechi kama 5 za kikosi zikiwemo 3 za Afrika na 2 za ligi, kisha akanyanyua simu fasta kwa Rais Injinia Hersi Said na kuongea naye. Katika simu hiyo, kocha huyo raia Argentina aliyewahi kuinoa timu kadhaa au kuzinoa timu kubwa barani Afrika ikiwemo Mamelodi ya South Africa, Wydad Casablanca ya kule Morocco na USM Alger Algeria, akataka mastaa hao wanaounda kikosi cha kwanza cha Yanga wasiopungua 10 wasiondoke hata mmoja, wamsubiri. Kocha huyo amewazuia wachezaji hao kwa kile kinachoelezwa kutotaka kuharibiwa mipango alionayo kwa msimu wake wa kwanza ndani ya timu hiyo iliyofika fainali kombe la shirikisho Afrika na kutetea ngao ya jamii pamoja na kombe la ligi kuu na Azam Sports Federation Cup. Gamondi katika kupitia mechi hizo 5 za Yanga alijikuta akivutiwa na ubora na rekodi za mastaa kikosi hicho cha kwanza, akiwemo mfungaji bora wa ligi na kombe la shirikisho barani Afrika ambaye pia ndiye mchezaji bora wa msimu Fiston Kalala Mayele, sambamba na Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda na kipa bora Djigui Diarra. Kocha huyo aliyepewa mkataba mwaka mmoja kwenye kipengele cha kuongezwa akatapofanya vizuri ni aliwazuia kuondoka viungo Khalid Aucho, winga Jesus Moloko, mabeki Dickson Job, Joyce Lomalisa na udha wao Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamadi Bacca na Yannick Bangala. Mbali na kuwazuia nyota hao 11, kocha huyo aliridhia kuondoka kwa mastaa wawili ambao ni mawinga Bernard Morrison na Tuisila Kisinda aliyerejea klabu ya RS Berkane, akiwaambia mabosi hao kwamba hakuna shida kupewa thank you kwa sababu zao za msingi. Maelezo hayo ya Gamondi yanawafanya mabosi wa Yanga watakuwa na kikao kizito kingine na Mayele kuhakikisha wanambakisha ili waende sawa na maelekezo ya kocha huyo mpya. Mayele baada ya kuwa na mafanikio katika miaka miwili amewapa ukweli mabosi wa Yanga kwamba anataka kutafuta changamoto mpya akiwa bado ana mkataba mwaka mmoja. Hata hivyo, mabosi wa Yanga kupitia tajiri wao Ghalib Said Mohamed GSM hawataki kukubaliana na hilo haraka, wakiona licha ya fedha nyingi ambazo wanaweza kuzipata hawataki kuibomoa timu yao kivile, kwa sababu kumwachia mkongomani huyo ni wanaweza wakaenda tofauti na kocha huyo ambaye mgeni, lakini pia kuyataka mafanikio kwenye msimu ambao unaofuata. Yanga itakuwa na kazi rahisi kwa Lomalisa na Bangala ambao wameomba kuondoka klabuni hapo, ambapo watasimamia mikataba yao au kuwabana kuzipeleka klabu wanazotaka kwenda ili wauzwe, hatua ambayo wachezaji hao wameshindwa kuiweka wazi huku wakirejea kwao kwa mapumziko. Hata hivyo, tumeona tetesi nyingi sana kuhusishwa na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, ambapo klabu kadhaa zimekuwa zikimtaka kutoka Afrika, mojawapo ikiwa ya kule South Africa Kaizer Chiefs.
Mbali na hapo, tukiona hata nchi nyingine ambazo nje bara la Afrika zikiwa zinamtaka Fiston Kalala Mayele kutokana na rekodi yake ambayo ameitengeneza kwenye misimu miwili ndani ya Young Africans na kufanya vizuri. Lakini tangu Mayele aende kuitumikia timu yake ya taifa na kurejea tena kwenye ardhi ya Tanzania, tumeona kama tetesi hizo zimekuwa zikififia hivi, ikisemekana kwamba inawezekana Mayele akawa wamekaa naye mezani na wamemuongezea mkataba. Tuliona picha ambapo waliposhuka pale airport alikutana na kocha Nasreddine Nabi akiwa anaondoka kwenye ardhi ya Tanzania na yeye akiwa anaingia. Lakini mbali na hapo tulimuona akiwa na mwanasheria wake. Hivyo basi yawezekana tetesi hizo zikawa za kweli ndani ya Young Africans. Hebu niambie, unadhani kuwepo kwa Fiston Kalala Mayele au kocha mpya kutaka Fiston Kalala Mayele na wachezaji wengine ambao 11 first 11 ambao wameipa mafanikio Young Africans kwenye misimu miwili wanaweza kuendana na kasi atayokuja nayo mwalimu huyo kutokana na kufanya vizuri wakiwa na mwalimu Nasreddine Nabi? Lakini pia kwa upepo unavyouona mpaka sasa, unadhani Mayele anaweza kabaki kwenye ardhi ya Tanzania au naye akaenda kutafuta changamoto nyingine tukaona mkono wa thank you? Nipe maoni yako, yatakuwa msingi sana. Usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok ni hivyo hivyo, na Facebook ni JNR Mtita TV. Tunapewa udhamini na KD Car Accessories, wakali wa kupimp ndinga au kuboresha kupendezesha gari yako. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Wanashonia na kuuza seat cover mbalimbali za magari, wana carpet za magari, cover za magari, Android radio sezi zote na mziki wa magari unapatikana KD Car Accessories, bila kusahau spray za magari pia zinapatikana KD Car Accessories. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la k.d_car_accessories. Pia tunapewa udhamini na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4, yenye walimu wenye weledi wa kufundisha masomo yote. Wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri. Kwenye mitandao ya kijamii kote wanapatikana kwa jina moja la @SullivanProvostSchools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.